Halo. Sasa ni sawa ni Idi, lakini kwani nyinyi mlikuwa mwafunga? Ndo nakwambia ni kwani nyinyi mlikuwa mwafunga hata mwasema mambo ya maswala mwataka sikukuu ya Idi, mlikuwa mwafunga? Sasa hii sikukuu ni ya Waislamu, nyinyi mlikuwa hamfungi, mwataka sikukuu ya Idi vipi ya nini kwanza? Mi sina pesa zaidi, tusikizane. Mimi sina pesa zaidi na nyinyi wenyewe hata mlikuwa hamfungi. Ndo nawaambia sasa mambo ya kwamba mnataka kununuliwa sijui nini sijui nini. Hii ni mambo ya Waislamu. Kwanza hii sio Idi ya kuchinja. Hii si Idi ya kuchinja. Hii sio Idi ya kuchinja. Nyinyi mambo ya kama kesho mtatafuta chochote mtapika. Mambo ya sima, hii si Idi ya kuchinja. Idi ya kuchinja yaja. Sasa mwataka kununuliwa sijui nani, kwani mlifunga? Kwani mwataka nani sikukuu ya Idi mlifunga? Mimi sina pesa za mabuibui sijui ni nini hiyo umetaja. Ni pesa abaya, abaya sasa nikanunua abaya ya nini mimi? Hiyo nani sikukuu ya Idi ni ya Waislamu, si ya kila mtu. Nyinyi hamlikuwa mnafunga. Mlikuwa mnafunga, mlikuwa mwafunga saa ngapi? Mbona mlikuwa mwala kila siku? Mwezi wenyewe haujaonekana, mna lazima kwamba mnunuliwe sijui nini, mnunuliwe nini, hata mjui kwamba mwezi uangaliwa vipi. Halo, eh. Ndio nakwambia mimi sinunui mambo ya sikukuu ya Idi, mkae mkijua. Mtajipanga kama mtapika cabbage, mtapika dagaa, mtapika nini, hiyo Idi ipite. Kwani hii mahali ya maisha sasa hivi mwataka mchinje nini? Ndo nakwambia hii Idi kwanza, hii Idi yenyewe si ile Idi ya kuchinja, hii ni Idi ya nani tu ya ni Idi tu ya kumaliza mfungo wa nani wa mfungo wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani, sio ya kuchinja. Hata kuna ndugu yangu hapa Muislamu ananikumbusha. Sasa mwataka mchinje mbuzi wangu kwa nini? Ndio nakwambia nisikilizeni vizuri, nisikie mtu amechinja mbuzi yangu sijui ni kwa sababu ya Idi. Kwanza nyinyi wenyewe mlikuwa hamkuwa mnafunga, alafu mnasema mnataka kuchinja Idi. Mimi sina bajeti yoyote ya sikukuu ya Idi, tuheshimianeni tafadhalini hapo nyumbani na msinifanye nikaja huko. Ndo nakwambia msinifanye nikaja nyumbani, mwataka kununua mabuibui sijui mabaya sijui nini mitandio ya kazi gani? Ndo nawaambia kwanza, jambo la kwanza mlikuwa hamfungi. Sasa mambo ya sikukuu yanaingia wapi na wapi? Nyinyi wenyewe kufunga mlikuwa makobe hamfungi, msikitini wenyewe sikuona mkienda. Sasa mwasema mwataka sikukuu ya Idi ya kazi gani? Mimi sina cha sikukuu ya Idi wala nini. Nyinyi mtaendelea kula hiyo hiyo yenye iko chakula yenye iko hiyo hapo nyumbani. Nani ataka kuchinja mbuzi yangu hii? Si Idi ya kuchinja hii, mbona mwelewi? Halo, mpatie simu huyo nani Abasi. Wewe Abasi sikiza, ni nani ambaye akaza rego manoko kana nataka kuchinja mbuzi yangu sikisa sikukuu ya Idi ni hiyo ambaye ino sikukuu ya kuchinja ndio. Imwi mdari ya cabbage ama dagaa kama ama katashingo hivyo kaya, lakini mambo kwa kuchinja mbuzi yangu sigatai kugasikira. Mbavu. Eh. Ino Idi sio Idi ya kuchinja ino ni Idi tu ya sherehe ya nani kumaliza mfungo wa Ramadhani. Sasa nyinyi mwasema atakuchinja mbuzi yangu kwa nini? Sina bajeti ya mambo ya sikukuu ya Idi mimi. Eh. Ndo nawaambia sina bajeti ya mambo ya sikukuu ya Idi, mjipange. Sinunui buibui, sinunui mtandio, sinunui dera lolote. Nakwambia mimi naitwa sinunui chochote, sinunui sijui leso, sijui dera, sijui nini.
Kwanza nyinyi wenyewe hamkuwa mnafunga, sasa mwataka kununua sijui vitu za Eid za kazi gani? Sinunui chochote cha Eid mimi, sinunui chochote cha Eid. Sina pesa mimi mwenyewe, sina pesa. Sina pesa za bajeti ya Eid mimi. Kwanza Eid ni ya Waislamu ambao walikuwa wanafunga. Nyinyi ni makobe wa kawaida mwenye mwajulikana, mwataka Eid ya nini? Tena mmekaa huko nyumbani mwafikiria siko huko, mwataka kuchinja mbuzi yangu. Mmeambiwa hii ni Eid ya kuchinja. Kama hayo maneno yanaletwa na huyo nani hapo, mwambieni kwanza atoke hapo kwangu nyumbani, sitaki kuja kumuona. Eh. Sinunui buibui wala mtandio wala leso wala sijui abai kai sijui aitwa nini abaya hiyo sinunui. Sinunui mimi mambo ya Idi. Sina bajeti ya Idi kabisa. Hii hali ya maisha sasa hii mambo ya Idi pressure zaidi ni wapi na wapi? Ndio nakwambia mambo ya Idi, hiyo mambo ya Idi ya sijui ni Idi sijui ni nani, hiyo mambo mimi hainihusu kabisa. Tena msiniweke eh. Mimi hata sitaki kujua kama sijui mwezi umeonekana ama hujaonekana, hiyo hainihusu. Nimesema menu ni ile ile, budget ni ile ile, sinunui chochote mimi mambo ya Idi. Haya, sawa.